Tunatoka kwa kasi sana kwenye democratic state kwenda kwenye police state or a militarized state.
Hatari sana.
Nikupe mfano tu, kwa rudi nyuma tarehe 8, 7, 8 na 9 mwezi uliopita, jinsi ambavyo silaha zilikuwa zinazagaa na polisi wanazunguka kwa mbwembwe kabisa hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya kuzuia tu watu wenye kufikiri tofauti. Na hali hii inaonyesha namna ambavyo polisi wana hamu ya kutuua. Leo nilikuwa naona video moja pale Sinza ambapo pametokea mauaji. Yaani unamuona yule polisi alivyo na hamu ya kuua, yani hasira zake labda za mishahara, hasira zake za mafao yao kuliwa, hasira zake za vikokotoo, yani anatembea alivyoishika, anataka kupambana na watu ambao ni walipa kodi wale. Mwenye lile eneo amelipa kodi, lile eneo lina manager, lile eneo lina mtawala. Kuna taratibu za kwenda kukamata mfanyakazi. Angalia ile statement ya kizembe kabisa, inasema kabisa eti kuna mhudumu alifikiri anajiuza. Sasa pale hakuna manager, kwa nini wasifike kwa manager wake amlete wamuoje au wamchukue kwa ajili ya mahojiano? Yani a very stupid statement ambayo inajaribu kujustify kunyofoa maisha ya Mtanzania. Wewe mtu akivaa sketi anaonyesha mapaja yake, what's wrong with you? Polisi hawana
Unataka kumuua?
mamlaka ya kuenforce moral. Moral is not illegal, it's personal. Hatuna sheria ya kuenforce morality. Mtu akivaa kimini yuko kwenye sehemu yake ya faragha, to hell, we inakuhusu nini? Wewe unaamini kuvaa kanzu, unaamini kuvaa hijabu, unaamini kuvaa max, vaa kwenye eneo lako. Don't impose your moral on others. Mimi nilitarajia leo tusikie a firm statement, lakini kwa sababu viongozi wetu maisha ya Watanzania wanaona ni kama mende tu aliyedumbukia kwenye supu, wanamwaga bakuli tupa kule waendelee. They are so busy, na hivi vitu viko calculated kuwaondoa wananchi kwenye mawazo ya kudai katiba, kwenye mawazo ya kuunga jitihada. Ndio maana uone wanaunda hivi vitu. Kwa hiyo mimi oni langu ni kwamba why should we come collective na kuona kinachopelekea ubovu ni kutokuwepo kwa a clear legal framework, kutokuwepo kwa katiba, kutokuwepo kwa uwajibikaji. There is no accountability at all. Ndio maana utakuta ukatili, it is order of the day. Serikali yetu haitujali. Nilijaribu kuandika mahali, ukitizama hii nchi ni kama ni ya wawekezaji, ndio kipaumbele cha kwanza. Cha pili, viongozi wa CCM na watoto wao na machawa yao. Kipaumbele cha tatu, wanyamapori, tembo, simba, chui, nyoka, mbwa mwitu, nani. Kipaumbele cha nne kwa shingo upande ndio sisi wananchi. Sisi hatuko kabisa katika mipango ya CCM. Pita hata kwenye sehemu zenye hifadhi, pita hata kwenye barabara zenye hifadhi, angalia tembo anapoumiza mwananchi na mwananchi anapoumizwa kwa tembo, utagundua kwamba kumbe tulipigania uhuru, lakini waliopata uhuru ni wanyama wa porini, waliopata uhuru ni wageni, waliopata uhuru ni kikundi cha watu wachache ambao wanajikusanya na kumiliki na kutoa kila kitu. Umeona kesi iko mahakamani, kesi iko mahakamani inaendelea, serikali inaendelea kudanganya wananchi, inasaini mikataba ya kuuza bandari yao. In that scenario usiexpect kwamba eti kiburi kinatoka wapi. Ni kuhakikishie Maria, ukiwa unapita karibu ya nyumba ya mtu ukaona mtoto anakutukana mbele ya wazazi wake wakiwepo, jua amerudia tu kile wazazi wake wanachokusema wakiwa faragha.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo hata kama mzazi atamgombeza, jua anamgombeza kiusanii, lakini ukweli alichokisema mtoto ni kile anachokisikia wazazi wake.
ndio,
Polisi wanachofanya, wanafanya mazoezi ya kutuua. Ndio maana kila unapoenda wanatoa kauli za kuua, unapeleka barua wanatoa kauli za kuua. Sisi tunampeleka OCD mahakamani, lakini challenge tunayoipata ni kwa sababu Wanatu criminalize, yani zile haki za kikatiba zinakuwa justified upande wa CCM, lakini criminalized kwa raia mwingine yoyote. Wanakojidai huko wanakwenda kupeleka operation. Utapelekaje operation? Nchi haina mpango wa kugawa maeneo ya wafugaji maeneo. Hiyo hela ingetumika tu kutenga maeneo, hiyo vurugu ingetokea wapi? This is nonsense. Unatumia hela ili kutandika risasi mtu, lakini huna hela ya kugawa ardhi. Watueleze, angalia wanavyoanzisha hifadhi zile zilizopo, wanawapa wageni, wanaanzisha hifadhi za kuishi nyang'au, nyani, kima na mbweha, lakini huoni wanavyoanzisha maeneo ya malisho ya mifugo kwa kasi hiyo hiyo. Kwa hiyo the problem is prioritization. Kwa hiyo CCM hapa ilipo ni kama ng'ombe aliyekatwa kichwa akamponyoka mchinjaji. Kwa hiyo ole atakaye kukuta huko njiani. We are in a dilemma. It's not something to laugh about. It's not something to take it easy. Ni kitu ambacho kinahitaji wote tuungane, kutoka kwenye vyama vya siasa, taasisi za kijamii, taasisi za nani, basi wote twende huko inakokwenda kufanya hiyo operation, kwa sababu huo unaenda kudhuriwa huko ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo
Kabisa kabisa.
mimi ninachotaka kusema ni kwamba we should take this serious.
Hatari sana.
Hawa watu hawana nia njema na sisi, hawana njia njema na taifa hili. Hawa watu wangeweza hata kuambiwa tutoboe matumbo, wauze figo zetu, wangeuza. Na ninasema siku zote hakuna ambaye yuko salama. Ninaposema ambaye hayuko salama, we ni mfanyakazi, kikokotoo kinakusubiri. Juzi hawa polisi wanaopiga watu ovyo, tumemwona polisi mmoja analalamika, amefanya kazi miaka 35, anapewa kikokotoo kimekula kila kitu, anapewa milioni 18, arudi Mara. Do you see the challenge? Who is safe? Haya, tunakuja leo hii, leo wenzetu, mtu mwingine anasema mimi sitaki kujihusisha na harakati, ngoja nijinywe zangu bia nikalale nyumbani. Polisi anakufuata kwenye bia hapo hapo, anakuwasha risasi za tumbo. Who is safe? Wewe mtu umevaa sketi yako, mtu anasema umevaa sketi fupi, tamaa zake ndo zimekuangalia. Sheria gani inakataza mtu kuvaa sketi fupi? Utaka ingie na maxi bar? Sheria gani inampa polisi idhaa kuvaa sketi fupi is an arrestable offense? Haya, mtu anasema alitaka kujiuza. Mbona huyo mwanamume alikuwa akitaka kununua hajakamatwa? That is stupid. Alitaka kujiuza. Kujiuza kwa nani? Huyu aliyetaka kuuzwa, mbona hawajamkamata mpaka leo? Lakini ni kwa sababu watu wana hamu ya kuua, wana hamu ya kupiga, wana hamu ya kuona, wanatuona sisi na wanafanya mazoezi ya mwaka 2024, 2025. This is not a bad luck. Usije ukafikiri ni bahati mbaya. These people are evil genius. Ndio maana uone unaposimama kupiga kelele, wanakushughulikia, wanapambana, wanazuia, wanakuharass, unakuwa kama you don't feel, you don't become part of that. Kwa hiyo, part of the state, unakuwa kama ni mtu wa daraja la 4, sijui la 5. Lakini changamoto kubwa ni kwamba unyonge wetu, unajua hawa watu wanatugawa sana, wanatuwekea keki pale, wanatutamanisha. Kwa unakuta wanatugawa vyama vya siasa, wanaharakati, mashirika ya dini, nani. Kwa kila mtu anaiangalia ile keki kwamba labda nikifanya hivi ile keki inaweza ikadondoka nisifaidi, lakini kumbe mtu hajui kwamba tunaweza tukaidondosha ile keki, lakini tukatengeneza keki kubwa yenye faida kwa wote kwa miaka yote, na is not necessary tunaoenda kupika tule, sio mara zote mpishi anakula chakula. Kwa nini kila mtu anataka aliye jikoni? Kwa hiyo who is prepared to cook for others? Taifa letu linakuwa kama taifa la wapitaji tu. Wajinga wamekuwa mashujaa, ujinga umekuwa hekima, upumbavu it is order of the day. Impunity katika ukiukaji wa haki za binadamu, utuwezaji. Kwa hiyo ukitutizama wananchi, yani tunaishi utafikiri ni kuku hivi, mtu anatuchukua mmoja mmoja kutuchinja na kututafuna kwa kadri atakavyo, lakini kwa uzuzu na ubwege bado tunarudi kwenye banda lile lile tukifikiri kesho atakuwa ni mwenzangu, sio mimi. Nobody is safe. Hakuna uliye salama, hujafikiwa tu.
It's better. Mimi nilimsikia kidogo senior TL akizungumza, mimi niseme kabisa, mimi nasema tuorganize wote, tucoordinate na tuwaambie hatutaki kodi zetu kutumika kwenye mambo ya kipumbavu tena. Huduma za mama ya mtoto bado watu wanakufa. Aliyekwambia mimba ni ugonjwa ni nani? Alafu leo unakwenda kutafuta sababu za kijinga baada ya kutafuta suluhisho za kudumu, unaenda na marisasi kutandika watu risasi za makalio. Kwa nini usipime maeneo ya kutosha? Mimi nilifikiri inatengwa hela kwa ajili ya kupima maeneo ya kutosha kwa ajili ya wafugaji, mtu anakwenda eti kudhibiti hiyo event, hiyo hali iliyosababisha hivyo. Lini imetangazwa kwamba kuna hali ya kivita au hali ya usalama inayohatarisha usalama kwa kiasi hicho, kupeleka bajeti kubwa? Ni mipigo wanayojiandaa, lakini ni vitu wanavyovifanya ambavyo havina maslahi kwa taifa. Kama kuna pesa, pesa zitumike kupima maeneo ya kutosha, kupunguza hifadhi za wanyama, kwa sababu kama tunaweza tukaja tunauzia wageni Waarabu, tunauzia wazungu, tunawapa mapande ya ardhi, tunashindaje kukata maeneo ya kutosha kwa ajili ya wafugaji wazawa? Ni kwa sababu kila wafugaji wazawa wamegeuzwa mbuzi wa shughuli, hao wakulima wanafanya kafara tu. Kwa hiyo lazima kama nchi, lazima kama wananchi, lazima kama Watanganyika tusimame na tukatae uonevu unapoelekezwa mahali popote. Huo ni uonevu na ni kinyume cha sheria. Na hapo hiyo tayari kuna na, nataka kusema, nilisema kuna vielement vya kimbari, kuna extermination ya baadhi ya jamii. Kwa mfano, unapotaka kumtoa jamii fulani kutoka kwenye eneo lao la asili kwa kisingizio cha kuhifadhi, unawapeleka kwenye eneo ambalo sio lao, unawafanyia extinction, maanake unawaondoa katika uasili wao, unataka wapotee kwenye sura ya dunia, unafuta uumbaji na maeneo yao ya kijiografia. Mambo kama haya yasikubalike kwenye tribal land ambazo sio cosmopolitan. Tusikubali ubabaishaji wa namna hii. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie hawa wenzetu wako kwenye mazoezi ya kutuua. Ndio maana uone wanaenda hapa baa wanatandika mmoja risasi, wenzetu wanapotea ovyo, sisi tunashangilia tu. Wewe jiulize, wenzetu wametekwa na Hamas kule, hujaona jitihada zozote kama nchi, hujaziona. Yani we don't value life. Yani sisi maisha, yani it's nothing. Mimi niseme tu ukweli, tusiendelee kukubali kuuawa. Sheria inaturuhusu kukataa kutendewa matendo haramu. It's high time now tutumie njia. Kwa mfano nikupe huyo mtu ameuawa jana, sijui juzi hapo Dar es Salaam, lakini statement ile ile haituelezi hatua. Mimi nitajia nione corona anaenda kufanya uchunguzi ule, lakini usio kashangaa mtu keshazikwa huyo. Sasa
Inawezekana kabisa. Ndio.
unajiuliza nani amechunguza kifo kile? Nani amethibitisha uhusika wa ndugu ulikuwaje? Nini kimo kwenye katika taarifa yake ya kifo? Maana tunajua, wasikudanganye tu, sio amekamata mtu nini nini nini. Kwani Akwilini hawakukamata mtu? These guys are playing us. Mi kitu kikubwa niwaambie, tuache hofu, ili mradi tunachofanya ni haki na ni kwa mujibu wa sheria. Tuache hofu na tuwakabili hawa watu kwa umoja. Na hawa watu ndo maana nasema wasipotamani kukuua kwa risasi, wanatamani kukuua kwa kesi. Ndio maana uone sisi kwa kutoa mawazo tofauti tu wakaanza kututamani kutupa kesi ya treason, kwa sababu wanajua tutapata fursa ya kuwanyonga. The only thing to do this ni kuhakikisha tunasimamia upatikanaji wa katiba mpya ili vyombo vyote vya maamuzi viwe na mamlaka, viwe na uwezo, kila chombo kiweze kufanya kazi yake ya kikatiba. Sio vyombo hichi kinakuwa subjected kwa chombo kingine. Tunakuwa na vyombo vyenye meno ya bandia ambayo yanauma upande mmoja, upande mwingine yanatekenya. Kuna katuni moja ya kipanya kama sikosei, Bunge limembeba serikali, serikali anamwambia kuwa kama unanigombeza hivi, jamaa anasema kuwa kama unaniuma, anasema bwana unanitekenya. Tuna mfumo wa scratch my back and scratch your back. Mfumo wa namna huo utatuleteaje mabadiliko? Mauaji haya yanatokeza, vitendo vya unyanyasaji tulivyofanyiwa, lakini kuna mtu anaitwa IGP bado yuko pale, kuna mtu anaitwa mkuu wa operation bado yuko ofisini, kuna mtu anaitwa waziri wa mambo ya ndani bado yuko ofisini. Unamwandikia barua kwa dharura hajajibu mpaka leo. Then you call it kwamba it's a democratic, we are moving, sijui 4R, sijui nini. Just statement, statement. Hii ni nchi ya ma statement and the CCM is a failure. Hawajawahi kufanikiwa kwenye kitu chochote, toka kwenye ideology mpaka kwenye mipango ya maendeleo, they are master failure. Na namna pekee ya kuikomboa nchi hii ni kuhakikisha CCM inapumzika na tunakuwa na katiba mpya.
Sawa.
Lakini nje ya hapo, my friend, we will sing hallelujah. Tunahitaji kusimama, tunahitaji kuondoa hofu, lakini tunahitaji kujenga umoja. Nguvu kubwa ya CCM, CCM sio imara. CCM is a dead body ambayo inaendeshwa kwa mechanical, huku vyombo vya ulinzi na usalama, huku wakurugenzi, huku wakuu wa mikoa. Kwa hiyo it is a mechanical movement ya a diseased body, ni mwili ambao tayari umeshakufa, ni maiti inayotembea mechanically. Kwa hiyo kupumua kwake na kufunction kwake na mipango miovu kama hii ya kutaka kutesa raia na kuumiza raia, it's just because of our kutengana kwetu. Tunatofautiana kwa vitu vidogo vidogo sana. Huyu alinisemaga hivi, huyu aliniimaga hapa, huyu namwishi huko hivi, huyu namwishi mimi ni bora zaidi, huyu ni mwingine zaidi. Mwisho wa siku huyu jamaa ana survive kupitia hiyo division tulionayo, lakini tungelijua kwamba we have a common enemy, yani despite of our difference, despite of our weaknesses, despite of whatever transgression we have toward each one another, we have one common enemy, and that common enemy is Chama cha Mapinduzi. It eats us all and it will consume all to infinity. Thank you, Dada.